Leo tunasoma Qur'ani, unamkuta mtoto kahifadhi Qur'ani msahafu mzima, lakini muulize hiyo aya maana yake nini, hajui. Mimi mnafikiria ningesimama hapa nikaanza hapa, ni hao, salamu alaikum, ni hao, i a sa si uli o ji ba shi o chi shishe, alafu nikaendelea hivyo, tungeelewana? Tusingeelewana. Ni sauti si sauti, ni lugha si lugha. Je, mlisikia nilichokisema? Qala ta'ala, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum wa yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah anasema sikutuma umma wote, sikumtuma mtume yoyote isipokuwa kila mtume nilimpeleka kwa lugha ya watu wa kwao wafahamu yale yanosemwa. Allah alivyoleta Qur'ani bilisani na arabii, hakukusudia kwamba sisi tubakie nje tu hatujui. Liliagiziwa kila kundi, nafarun, itoke kundi likatafakahu katika dini, lirudi katika kaumu yao, lije kuwaonya watu wao. Unafikiri wakirudi watu kwa Makonde waonye kwa lugha gani? Itabidi waonye kwa lugha yao ya Kimakonde, na Wafaransa kwa lugha ya Kifaransa, na Wanyamwezi kwa lugha ya Kinyamwezi, na Wachina kwa lugha ya Kichina. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufanya juhudi kuhakikisha mtoto unamsomesha kul ya ayuhal kafirun, uhakikishe upande wa pili unampa na tafsiri yake, anaielewa nini kilichosemwa mle, ili ipate kuleta athari ndani ya moyo wake. Hal kadhalika Waislamu tunasomeshana Qur'ani bila kutumia vifaa. Qur'ani inazungumzia mwezi, Qur'ani inazungumzia jua, Qur'ani inazungumzia mbingu, Qur'ani inazungumzia ardhi, Qur'ani inazungumzia, inasema wa fil ardhi qit'un mutajawirat. Qur'ani inazungumzia ardhi vipande vipande. Qur'ani inazungumzia khalaqal insana min 'alaq, aya za mwanzo zinashuka, lakini ndani ya vyuo vya Qur'ani ukenda hakuna kifaa baada ya msahafu na juzuu. Haitakiwi vile kusomesha Qur'ani. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia vifaa kuwaonesha masahaba, akichora sometime njia iliyonyooka na njia iliyopinda anachora. Namna madhambi yanapopukutishwa mtu anapofanya ibada za sala na vingine, anaufananisha na mti, anaonesha mti unapopukutisha majani. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamuonesha mtoto Nabii Adam kumzika ndugu yake, alimleta kunguru practical, akamuonesha kunguru akapigana pale, akamuonesha namna ya kumzika ndugu yake, akasema aajazu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru nikamstiri ndugu yangu. Lakini Allah akamfundisha namna gani ya mstiri ndugu yake. Tunasomeshana Qur'ani, aya nyingi tunafundishana kama vile tunafundishana aya za akhera. Akhera hakuna mtu alokwenda hakujui, lakini aya za duniani, vitu vilivyokuwa duniani, tunapofundisha Qur'ani vifaa viwepo, kama vile tunavyoona skuli. Skuli ukisomeshwa khalaqal insanu min alaq, basi utakuta kuna mwanadamu, part of the body imewekwa pale. Mtoto mwanzo anaingia skuli, maandalizi, anafundishwa head, shoulder, knees and toe, anafundishwa head, shoulder, knees, anafundishwa part of the body. Anavisoma hivi vitu mpaka akifika elimu ya juu unakuja kumkuta anachora kiungo, anachora kifaa, anachora jua, anauchora mwezi, anachora vitu mbalimbali, anasomeshwa, anapima map reading, anapima usawa wa bahari na vitu vingine, anapima maumbile ya mwanadamu, blood circulation, blood groups, anafundishwa skin, ngozi, anafundishwa masikio, anafundishwa macho, linatolewa jicho lile, analichora, analisoma, vitu mbalimbali vilivyokuwa ndani yake. Matokeo yake anakuja kuwa daktari. Hivi ndio tulivyotakiwa sisi tusome Qur'ani. Kitabun anzalnahu mubarakan liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab. Allah anasema kitabu tumekishusha kwako, mtadabbar aya zake, wakumbuke haya wenye akili. Kwa hiyo tusisome Qur'ani tulivyozoea. AMMA Mwalimu Kahama, wasamai dhatil buruji, niletee jungu la uji, lam yakuni mzigo wa kuni. Iko wapi lam yakuni na mzigo wa kuni? Mungu anazungumza nini kwenye lam yakuni? Mwalimu anasema letee mzigo wa kuni. Wasamai dhatil buruji anasema pelekwe jungu la uji. Kumbe Allah anazungumzia masuala ya anga, masuala ya astronomy, masuala ya vitu vilivyokuweko juu.
Kwenye masuala ya geography, kwenye masuala ya biology, physics, chemistry, astronomy na vitu vingine vya ICT, tehama, information communication technology, ndio zinazungumzwa ndani ya Qur'ani. Lakini mtoto haoni kama ile Qur'ani ndio science. Leo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar hafidhahullah wa raah, Mheshimiwa Dr. Hussein, vipi anazungumza? Anazungumza watoto wahamasishe walimu, wanaenda kuingizwa kwenda kusomeshwa masomo ya science. Science, science. Qur'ani si science. Qur'ani Waislamu ni science, si science. Lakini je, tunaisoma Qur'ani kisayansi? Hatusomi Qur'ani kisayansi. Matokeo yake kama hatujaisoma Qur'ani kisayansi, tutashtukia tunazalisha wanga wengi badala ya kuzalisha nani? Scientist wacha Mungu. Tumefahamiana Waislamu? Tutashtukia tunasoma Qur'ani tunazalisha mahasidi na watu mafisadi waharibifu, kwa sababu watu wengine wanachukua Qur'ani wanawadanganyia watu. Lakini kama tutageuza, tutaisoma Qur'ani kisayansi kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka, tutazalisha makapteni, tutazalisha mainjinia. Injinia huyo anashuka kwenye boti, anatoka kutengeza barabara, ukimpa kibla, subhanallah, anazishusha aya, anashusha mistari ya aya. Leo wako wapi hawa? Tunasema kuna ilmu dunia na ilmu al-akhirah. Ilmu dunia physics na biology na chemistry, ilmu al-akhirah Qur'ani. He, mtihani mkubwa sana. Hii yote ni Qur'ani, ni elimu ya dunia na elimu ya akhera, ndo hii hii. Na ndo maana ndani ya Qur'ani Allah anatuambia waliwalidatu yurdhi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa. Kina mama wanyonyesheni watoto wenu miaka miwili anataka kutimiza kunyonyesha. Wapi watoto wanaonyonyeshwa? Akhera au duniani? Qur'ani kitabu cha duniani cha akhera? Jamani, matokeo yake kimebakia kitabu cha Qur'ani tunasoma kama ni kitabu tumekibakisha cha kusomewa mtu alokufa. Imefika pahala ndugu yake mtu anakata roho, basi sikilizeni maneno anaenda kumsomea. Anasemaje? Alam ahadi ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun. Inna lillahi. Maneno haya kumsomea ndugu yako ankata roho. Je, hatukukuahidini wanadamu kwamba msimwabudu shetani? Shetani ni adui kwenu nyinyi na niabuduni mimi, hii ndio njia iliyonyooka. Kisha wapoteza mwingi shetani huko. Nyie hamna akili, basi huu ni moto wa jahannam ambao mlikuwa mkiahidiwa, ingieni leo. Yale maneno kweli ya kumshindikiza ndugu yako ankata roho. Waislamu, maneno yale ya kumsomea ndugu yako ankata roho. Na ndio maana utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumsomea mtu pale wala hakusema yeye. Alipokuwepo kwenye sakaratul mauti alichokusema, Allahumma hawini ala sakaratul mauti, Mwenyezi Mungu nipe wepesi kwenye sakaratul mauti. Wewe unamwambia mwenzio, je, hatukukwambia usimwabudu shetani? Huu ndio moto uliokuwa ukiahidiwa leo, ingia, mtaingia leo moto huu. Yale maneno ya kushirikiza ndugu zako wanakata roho. Lakini kwa sababu kinachosemwa hatuki elewi. Allah anatuambia wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Allah sema hatukumpeleka wama allamnahu shi'ra, hatukumfundisha mtume mashairi. Haipasi Qur'ani kuwa mashairi, isipokuwa huu ni ukumbusho kwa ajili ya nani? Liyundhira man kana hayyan, aonywe akumbushwe yule ambaye bado yupo hai. Wewe unamsubiri mwenzio akata roho ndio unaenda kumsomea aya za kuhiji Maka, aya za kunyonyesha mtoto miaka miwili, aya ya kufunga, ya kuvaa hijabu. Unamuona mwenzio akata roho unamwambia wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum wa qul lilmu'minat yaghuzzna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Waambie waumini wa kiume. Mtu anakata roho, umechukua msahafu unamwambia waambie waumini wa kiume waangushe macho yao, wazilinde tupu zao. Huo ndio utakasifu kwao. Waambie waumini wa kike waangushe macho yao, wajilinde sehemu zao za siri, wasitoke na mapambo yao isipokuwa mapambo yabakishe kwa waume zao, baba zao, kaka zao, ndugu zao, watoto wa dada zao, watoto wa kaka zao na wanawake wenzao. Maneno hayo naenda kumsomea mtu anakata roho, amekufa. Kweli Waislamu? Lakini imeonekana kwamba tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kama thali himari yahmilu asfara. Mna aya nyingi zinatakiwa kufanya kazi, lakini hatuzielewi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaondoka katika ijtimaa hii tukajipange namna gani tutakwenda kuifundisha na kujifundisha Qur'ani kwa watoto wetu ambao tunaishi nao sasa hivi, wanaishi katika karne ya science na technology ambayo ndio ilizungumzwa ndani ya kitabu chetu cha Qur'ani ni science. Qur'ani ni science, ni technology. Kwa hiyo lazima twende tukae kitako. Wakati nasoma kule Shanghai, kila mara maprofesa wetu walikuwa na assignment wanatuambia how you reform education in your country. Vipi utaiboresha elimu ndani ya nchi yako? Basi akili yangu yote mimi ikisimama nikizungumza, nikifikiria vipi tutakusomesha, tutakuja kuviboresha na vyuo vya Qur'an. Vipi tutasomesha Qur'ani kisayansi? Kuanzia sasa hivi ndani ya vyuo muwe mna vifaa vya kufundishia Qur'an. Hizi projector, television na vitu vingine viwemo. Unafundisha vipi tauhidi bila kuwa na hivi vitu vifaa? Unafundisha Qur'ani vipi wakati huna picha ya mwezi wala ya nyota wala hivyo vitu? Kwa hiyo jamani, ndugu zangu katika imani, ijtimai ni pahala petu tunakusanyika wengi sana wanawake, na tuna mambo mengi ya kuongea wanawake, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tukija ijtimai nyingine tutafanya ijtimai ya kimataifa ya kweli. Tutagawa watu makundi, tutatoa mada, watajadili, halafu wataibuka na kitu watatupa. Tutagawa makundi mengine, wana discuss kitu kingine, tukisha tunatoka na kitu. Hivyo ndio tutakavyofanya ijtimaa insha Allahu baadaye. Tumefahamiana eh? Badala ya kusikiliza, tutataka na nyinyi mtoe mawazo yenu kwenye mambo mbalimbali. Mnasemaje? Tunataabika na wizi, tunataabika na madawa kulevya, tunataabika na udhalilishaji, tunataabika na hivi. Lazima zipite group discussion, watu wajadili juu ya aya za Allah alizoleta juu ya mambo haya, mambo ambayo alimkosesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usingizi, akaacha kitanda chake anakwenda kukaa kwenye Jabal Hira kutafakar. Leo tumekuja kukaa Markaz Fuoni Sharqia, Kianga Sharqia. Tumeebuka na nini baada ya ijtimaa hii? Tunaondoka na kitu gani? Ukhti Fatma, tunataka tuone baada ya ijtimaa hii tunaondoka na azimio, tunakwenda kufanya nini? Watu wa Tanga tunaenda kufanya nini? Arusha tunaondoka na kitu gani? Dodoma, Pemba, nini tunaondoka nacho? Ndio ninavyoona mimi ulimwengu wakikutanika, wakiondoka wanaondoka na jambo, wanakwenda kulifanyia kazi, na wakirudi wanakuja kufanya tathmini wamefika wapi. Kwa hiyo tusifanye mambo kwa mazoea, sasa tubadilike. We have to change. The global is calling people to the change. Even ZBC this for change. We have to change. Tunatakiwa tubadilike jamani. Tubadilike, tubadilike kwanza kwenye utaratibu wa kufundishana. Madrasa tunataka sasa madrasa zetu ziende kitaalamu. Watoto wetu tuwafundishe kitaalamu ili uende sambamba na ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta na akatuita sisi ni makhalifa, tuje kuutawala ulimwengu huu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiria inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe mema tuyafate na mabaya tuyaache. Mara nyingine inshallah tutakuja kukutana, tutazungumzia na masuala ya parenting, malezi without violence, malezi bila ukatili. Vipi tutawalea watoto wetu bila ukatili? Vipi tutawafundisha kujihifadhi na kujitunza? Masuala ya life skills, study za maisha, watoto wetu wapate kujitambua na sisi wenyewe tupate kujitambua. Vipi tutafanya? Vipi tutaishi? Waislamu tuna kazi kubwa sana ya kufanya, na wengine hatuna muda mkubwa sana wa kuishi tena. Muda wetu sio mkubwa sana, kwa hiyo lazima tukae kitako kutafakari nini tunaondoka nacho, tunakwenda tukirejea tunakuja na kitu gani. Sio mtindo tu bimujaradi kukaa hapa tukasoma tukaondoka, tukasali tukaondoka. Lazima tuondoke na kitu cha kwenda kukifanya. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwafikishe mema tuyafate na mabaya inshallah tuwezeshe tuyaache. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie turudi majumbani kwa salama, tukaishi kwa wema. Inshallah tusikilizeni nini markazi itakuwa inatuambia.
Na dunia ni dunia ya mitandao, tunaweza tukaleta ujumbe, jamani, watu wa Tabora fanyeni hichi, watu wa wapi fanyeni hichi, tufanyeni hichi, ili tukikutana tuwe tunazungumza kitu fulani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.